Bidii yako ndiyo itakufanya ushinde vita. Bidii yako ndiyo itakufanya ushinde vita. Andika kichwa cha somo kinachosema bidii yako ndiyo itakufanya ushinde vita. Amen. Ili uweze kushinda vita ulio nayo, inakuhitaji bidii, inakuhitaji ujitoe kikamilifu ili uweze kushinda vita. Amen. Kwa sababu vita yoyote unayoshindana nayo, kuna mtu ama kuna roho ambazo zinasimama zinazuia kile ambacho umekikosa. Sasa ili uweze kukipata hicho unachokitaka, lazima kutokee kuna mashindano au lazima kutokee vita. Sasa kujitoa kwako na kufanya bidii katika kutatua hilo tatizo ulio nalo au kutatua vitu ambavyo unapitia, inakuhitaji ujitoe kikamilifu na uwe na bidii ya kufanya hilo jambo. Amen. Ili uweze kulima na ukavuna mazao mengi, inakuhitaji bidii yako wakati wa kupanda, bidii yako wakati wa kupalilia, labda kama umelima mahindi, inahitaji bidii yako ili uweze kuvuna mavuno mengi. Amen. Lakini usipoweka bidii katika kulima au katika kupalilia mazao, hautaweza kuvuna, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitazoofisha shamba lako, au majani yatainuka kwenye shamba, yatazoofisha mahindi uliyopanda, hatimaye hutaweza kuvuna hata kama mvua imenyesha vizuri. Amen. Kwa hiyo ili ushinde vita ulio nayo, inahitaji kujitoa kikamilifu, kujitoa mbele za Mungu. Nako kuzungumzia ujitoe mbele za Mungu kikamilifu. Yaani iko hivi, Mungu huwa hawapiganii watu waliolala au watu waliokata tamaa au watu ambao wanalalamika. Watu wanachukuliaga huu mfano, hii sentensi kwenye Biblia inasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ndugu yangu, unaweza kuwa uko kanisani kila siku unakuja na Mungu asikupiganie. Unaweza ukawa unakuja kila siku kanisani, Mungu hawezi kukupigania. Kwa sababu gani? Hakuna bidii unayoonyesha katika kumtafuta Mungu. Hujajitoa bado kikamilifu. Kuna mahala umekwama na kuna mahala haupo. Unakuja yani kama unambipu Mungu. Kuna mahala yani kama unambipu Mungu, unamuomba Mungu ukiwa una shida fulani. Unamtafuta Mungu kwa kuwa unapitia situation fulani kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo mtu huyu ambaye anamtafuta Mungu kwa namna hii, anamtafuta kwa matatizo, anamtafuta mahali ambapo ana changamoto, huyu mtu kushinda vita yake inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna sehemu ya maisha yake bado kawekeza upande wa pili. Kuna sehemu ya maisha yake yanayotumika katika ulimwengu wa giza. Amen. Kwa hiyo mtu huyu atahangaika sana, atapitia wakati mgumu, ataanza kuzunguka hata kwenye makanisa akimtafuta Mungu. Na kuna mahala atahama kanisa na kanisa, anasema Mungu labda hayupo au Mungu hanioni. Lakini kumbe kiwango cha kumtafuta Mungu kiko chini, haujafikia kiwango cha juu cha kugusa moyo wa Mungu na Mungu aweze kukuhudumia. Kwa hiyo inakuhitaji ujitoe kikamilifu, utoe muda wako, utoe na mwili wako na roho yako, ili uweze kumtafuta Mungu na uweze kushinda vita ulio nayo. Amen. Kwa hiyo vita haushindi tu kwa kuwa unashindwa, na Mungu hawezi kukupigania tu kwa kuwa wewe si ni mtoto wake. Hapana. Kuna mahala unaugusa moyo wa Mungu. Kuna mahala Mungu anakutambua. Mbona kwenye muda mwingine ambao unajitoa kikamilifu, muda wa dunia, unajitoa kikamilifu kwenye kutafuta pesa, unaamka saa 10, mwingine hulali kwa siku, unalala tu hata saa moja, lakini muda wote uko kwenye kutafuta hela. Vipi kwa Mungu? Mungu atakuhudumiaje? Mungu atakutambuaje? Mbona hutoi muda wako kwa ajili ya Mungu? Mbona hutoi muda wako kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu? Umewekeza mambo mengi kwenye kutafuta mambo ya dunia hii, unakuwa unamfurahisha mkuu wa dunia hii. Amen. Lakini muda wa Mungu umeufinya, umemnyima Mungu nafasi ya kuja kwenye maisha yako, umemnyima Mungu nafasi ya kukupigania. Amen. Kwa hiyo muda ndo kitu cha muhimu kwenye kushinda vita yoyote. Muda wa Mungu ndo kitu cha muhimu. Muda wa Mungu ndo kitu cha muhimu ili uweze Mungu akupiganie, Mungu akujibu, ajibu maombi yako. Muda wako.
Lazima uwe kitu cha kwanza, sio sadaka unazotoa. Sawa, sadaka hazimleti Mungu kwenye maisha yako. Amen. Yaani kuna mtu anasema mimi natoa mbona sadaka, naweza nikamleta Mungu. Nakwambiaje, sadaka hazimleti Mungu kwenye maisha yako. Amina. Ila muda wako, sadaka haziwezi kumleta Mungu kwenye maisha yako. Wewe toa sadaka, alafu wewe huna muda na Mungu. Yaani unatoa unafanya mambo mengine. Muda, nazungumzia muda. Wakati na natafakari kuhusu Mungu, kwa nini watu wengi Mungu hajibu maombi yao? Kwa nini watu wengi vita yao inakuwa ni ngumu? Kwa nini watu wengi wanakuwa wanakuja kanisani? Sawa, mtu anakuja kanisani, sawa, lakini kwa nini mambo yake haishi? Kwa nini hutoki mahala ulipokwama? Nilikaja kugundua kumbe watu hawampi Mungu muda. Na muda sio ulio sahihi. Unaweza kumpa Mungu muda lakini sio sahihi pia. Yaani umefanya mambo yako umechoka, ndio unaanza kumuomba Mungu. Ya unaomba huku unasinzia, unaomba huku umelala. Muda mwingi ambao ulikuwa na nguvu, akili zako zilikuwa ziko timamu kabisa, umeutumia muda wako kwa ajili ya kuangalia movie, kwa ajili ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo umefika muda labda wa kutaka pale kulala, unaomba na maombi yenyewe ukiyasikiliza, unaomba, kuna muda unamtukana hata Mungu kwa sababu unasinzia. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya leo, nakushukuru kwa ajili, unaanza kusinzia. Unaona? Mungu sasa asikilize maombi yako. Unamtukana Mungu, unamkufuru Mungu. Amen. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa na vita uishinde, inakuhitaji uweke bidii kwenye muda. Amen. Bidii kwenye kumtafuta Mungu. Maisha yako, wekeza muda wako mwingi kwenye kumtafuta Mungu. Sio kazi usifanye, fanya kazi, lakini Mungu namba moja. Hakikisha unampa muda. Sijakwambia usifanye kazi, sasa muda wako wote mpe Mungu, usifanye kazi. Fanya kazi, lakini katika kufanya kazi hakikisha muda wa Mungu unaugawanya vizuri. Amen. Mithali 8:17 tufungue. Hii ni andiko la kila siku ambalo limezoeleka, kila mtu anasoma. Biblia yangu inaniambia hivi, imeandikwa, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe ili Mungu aweze kukupenda au aweze kufanya mambo yako, kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kufanya wewe, inabidi kwanza umpende Mungu kwanza. Amen. Na wapenda wale wanipendao. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupenda au Mungu hawezi kukuhudumia. Mungu hawezi kushikilia vita ulio nayo akaingilia kati kama wewe kwanza moyo wako haujawekeza kwanza kwa Mungu. Biblia inavyosema hapa, huu mstari unasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kitu cha kwanza ambacho unahitajika kwenye maisha yako, kwanza umpende Mungu kwanza, ili Mungu ashughulikie mambo yako. Amen. Kwa hiyo kama kuna namna upendo wako umepungua kwa Mungu, upendo wako umeweka mapenzi juu ya biashara yako, umeweka mapenzi juu ya mtoto wako, umeweka mapenzi juu ya kitu kingine ambacho hakihusiani na Mungu, kuna namna Mungu hawezi kukupa furaha, hawezi kukujibu, hawezi kukutoa kwenye hilo tatizo ulio nao, kwa sababu upendo wako mwingi umewekeza kwa dunia. Amen. Kwa hiyo nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe ukishampenda Mungu, kitu kinachotakiwa kufanya, weka bidii kwenye kumtafuta huyu Mungu. Amen. Kwa hiyo kumbe unaweza kumpenda tu Mungu, kampenda kawaida. Amen. Yaani kila mtu hapa ukimuuliza ambaye ana mtoto au ana watoto zaidi ya wawili au watatu, ukimuuliza swali hili, watoto wako wote unawapenda? Atakujibu ndio. Lakini kati ya hao watatu au wanne kuna mmoja anampenda zaidi. Na huyo mtu ambaye anampenda zaidi, kuna vitu hata ukiangalia atawekeza muda wake mwingi kwa ajili ya huyo mtoto. Hata shule unaweza kushangaa mwingine anasoma shule za kawaida, lakini huyu ambaye kaona ana kichwa, huyu ambaye anampenda zaidi akafanya vitu ambavyo wengine hawezi kupata. Amen. Biblia inazungumza kwa habari ya Yusufu, mtoto wa nani? Wa Yakobo. Huyu Yusufu baba yake alimpenda kuliko watoto wengine. Utaniuliza nimejuaje? Kwa sababu Biblia inasema kwa sababu huyu Yusufu alishonewa kanzu ndefu. Mimi nimesoma Biblia, hawa ndugu zake sijui walikuwa wanavaa nguo gani. Ni kama kanzu alikuwa sio ndefu, za kawaida tu. Lakini Yusufu kwa sababu ya upendo, kwa sababu ni mtoto wa Yakobo, Ni mtoto wake, kwa sababu ya upendo aliokuwa nayo kwake Yusufu, kuna namna hata mazingira alimfanyia favor kuliko wengine. Amen. Sio kwa sababu tu ya utoto aliyokuwa nayo, si ni mdogo, si wa mwisho. Hapana. Yusufu alishonewa kanzu ndefu, na maana kwenye maisha yake sio pamoja na kanzu, kuna maisha mengine Biblia haijazungumziwa. Huyu Yusufu alikuwa hata chakula anakula chakula ambacho tofauti na sisi na wengine. Kwa sababu gani? Huyu mzee aliwekeza upendo au alimpenda kuliko wenzake kwa sababu ya akili, kwa sababu pia na nidhamu aliyokuwa nayo. Maana sijasikia hata kwenye Biblia ikimzungumzia Yusufu alikuwa anajibu labda wazazi wake vibaya, au kuna namna alikuwa nani. Mzee alivyomwambia na kutuma uende ukaangalie ndugu zako kule, Yusufu hakuna mahala alipokuwa anakataa. Alichukua mzigo, alichukua chakula na wapelekea. Kwa hiyo mzee Yusufu alimpenda kwa ajili ya hivyo, kwa ajili ya unyenyekevu aliokuwa nao na utiifu. Kwa hiyo akaamua kumtengenezea kanzu ndefu, kumpa vazi. Amina. Aliamua kumpa heshima kuliko wengine. Amina. Kwa hiyo Mungu anavyosema, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo kabla ya yote unatakiwa umpende Mungu kwa moyo wako wote na akili zako zote. Amen. Ili Mungu akuingilie. Unajua unaweza ukawa unampenda Mungu lakini akili haipo. Unakuja kanisani hapa, sawa, mwili tunao hapa, lakini tukikutazama moyo wako ulipo saizi haupo hapa. Moyo wako uko Mbezi Beach, uko Mlimani City, uko unawaza hapa kwenye, yani hapa umekaa hapa lakini akili zako ziko kwenye kikoba. Unajua hapa una rejesho jioni utafanyaje, na tunakuhubiria hapa. Kwa hiyo mtu kama huyo hajaweka commitment na Mungu. Amina. Ni kweli ana upendo wa kuja kanisani, lakini akili yake haipo kwenye ibada. Sasa mtu huyu amekuja na ana vita, ana changamoto, anataka Mungu aitatue, lakini Mungu labda kuna Mungu anataka kumsemesha kitu fulani mahali hapa, anataka amsemeshe kuhusu jambo fulani, lakini akili zake hazipo hapa. Mungu, mtu kama huyu atamhudumiaje? Hawezi kukuhudumia kwa sababu akili yako au sehemu ya mwili wako, sehemu ya akili hazipo hapa, umepeleka sehemu nyingine. Sasa mtu kama huyu unakuta Mungu hawezi kukupatia muujiza wa aina yoyote. Amen. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi umpende Mungu wako. Kwa nini? Kwa moyo wako wote. Na kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote ni kufanya yale Mungu ambaye anapaswa uyafanye. Amen. Kwa sababu mtu ambaye anampenda Mungu, kuna vitu vya uovu haviambatani naye. Hata moyo wake ndani yake ni moyo ulio safi, moyo ulio kamili. Amen. Kwa hiyo kuna namna kama umeona upendo wa Mungu haupo kwako, haumpendi Mungu, umepunguka mahala kwenye kumpenda Mungu, umepunguka mahala kwenye kumtafuta Mungu, umepunguka mahala kwenye kufanya maombi, ujue vita itadumu, haitaisha. Amen. Kwa hiyo nataka tubadilike, nataka mioyo yetu ianze kugeuka, mioyo yetu ianze kumtegemea Mungu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila vita yoyote iliyosimama kwenye maisha yangu leo naishinda kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliye mjumbe, aliyesimama, aliyekamata nafasi yangu, aliyekamata maisha yangu, saa hii ninaamuru moto wa Yesu uwake sasa, umwangushe, aachie nafasi yangu, aachie majira yangu kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu ninashinda kila ulimwengu uliokamata maisha yangu kwa moto wa Yesu na kwa jina la Yesu. Mshangilie Yesu. Amen. Unajua vita tulivyo nazo kwenye maisha yetu, watu wanafikiri ni vita tu vya labda fulani na fulani. Vita ambayo imetukamata hasa wengi wa Kristo ambao tunamwamini Mungu, tunaosema Yesu ni Bwana. Vita nyingi ambazo zimetukamata ni vita ambazo hazionekani. Amen. Yaani vita watu ambao imetushikilia ni vita ambayo tunapigana na vita na watu ambao wako ulimwengu wa roho. Tunapigana vita na mapepo, tunapigana vita na majini na mashetani. Amen. Kwa hiyo vita kama hii ili uweze kushinda inakuhitajika muda mwingi uweke kwa Mungu. Inakuhitajika uwe mahala uko rohoni. Inakuhitajika mahala uwe na nguvu, uwe na mamlaka, uwe na uhodari katika Mungu. Amen. Lakini kama kuna mahala Mungu hakutambui, Hauko hodari katika maombi, hauko hodari katika kumtafuta Mungu, hii vita hauwezi kushinda na hii vita haiwezi kutoka kwako. Amen. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6, tufungue Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. Tumefika Waefeso. Waefeso 6:10. Vai nisomee. Waefeso 6:10. Tumefika wote?
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake.
Na hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Simama hapo. Anasema hatimaye, mwisho ya yote, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amin. Kwa hiyo uwe jasiri, uwe na uhodari, uwe kamilifu katika Mungu. Amina. Usipunguke mahala popote ukawa mlegevu. Amina. Uwe uko kamilifu katika Mungu, uwe na uhodari, ujasiri katika Mungu. Amina. Uwe unapozungumzia uwe hodari, na maana uwe jasiri. Uwe hakuna mahala popote ambapo kuna mwingiliano au kuna ulemavu wa kiroho. Sizungumzii ulemavu wa mwili, kuna ulemavu wa kiroho. Amina. Yaani wewe kuna mahala yani mimi kwenye eneo hili niko dhaifu, halafu yani unaongea mbele za watu. Yaani mimi mwenzako niko dhaifu kwenye kuomba, huwa nasinziaga tu. Mtu kama huyu hakuna uhodari ndani yake. Sasa inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Amen. Amen. Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Simama. Simama hapo. Amen. Unajua sisi vita vyetu si juu ya wanadamu. Ili uweze kushinda vita ambayo imejificha ulimwengu wa giza, kushinda vita ambao wachawi wamekamata maisha yako au wamekamata biashara yako, inakubidi uwe hodari katika Bwana. Amina. Na kama ukiwa hodari katika Bwana, kuna silaha unatakiwa uzivae ili uweze kuwashinda hawa watu waliokamata nafasi yako. Amen. Sasa silaha hizi ambazo unatakiwa uzivae, kama kuna mahala wewe muda wako hujawekeza na Mungu, hauwezi kuzivaa yani hauwezi kuzimiliki tuseme. Kwa sababu gani? Kuna namna maisha yako unayoishi hayafanyi hizi silaha uweze kuzivaa. Amina. Kwa hiyo kama kuna namna umepunguka katika Mungu, uhodari haupo, utayari haupo, muda wako mwingi umewekeza katika dunia, hizi silaha huwezi kuzivaa. Amina. Hizi silaha ambazo tutasoma baadaye zinawafaa wale watu ambao wako hodari, wako majasiri, wanamtafuta Mungu, moyo wao umeambatana na moyo wa Mungu, Mungu anawatambua. Amina. Kwa hiyo hizi silaha hata kama ukivaa, lakini bado kuna namna dunia imekukamata, kuna namna maisha yako au mwenendo wako haumtukuzi Mungu, hizi silaha hazitakusaidia. Ndio maana nikasema hivi, unaweza ukawa unakuja kwenye ibada kila siku, unakuja kumwomba Mungu. Amen. Lakini kuna namna unajiuliza mpaka we, mbona vita hii haiishi? Imekuwaje? Mbona mimi nakuja kanisani, mbona sione ongezeko kwenye biashara? Shida iko kwako. Amina. Shida kuna mahala umepunguka. Wanaoshinda vita ni watu ambao majasiri. Amina. Wanaoshinda vita ni watu ambao wako hodari, wameweka muda wao mwingi na Mungu, kwa sababu ukiweka muda na Mungu, Mungu anaingilia vita ulio nayo. Amina. Yaani vita ulio nayo, sema yani mimi na vita siolewagi wewe huelewi kwa sababu muda wako mwingi umewekeza na dunia. Hebu weka muda wako kwa Mungu, halafu Mungu atakupigania. Sijazungumzia mtu, naona mnaanza kuniangalia vibaya. Amen. Nilitoa tu mfano. Amina. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mweze kuzipinga hila za shetani. Endelea.
Anasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Abu, unajua watu, ngoja kwanza nieleze hivi vizuri. Hila za shetani, watu wasema hila za shetani mnazijua?
Wangapi wanazijua hila za shetani hapa? Shetani ana hila gani? Watu wanasema tu hila za shetani, huwezi kuzishinda hila za shetani. Hila zipi zinazozungumzwa? Hila za shetani huwezi kuzishinda. Na maana unauzwa hila, shetani ana mbinu. Huwezi kuzishinda mbinu za shetani kama hujasimama vizuri. Anapozungumzia hila, anazungumzia mbinu za shetani. Amen. Shetani, kwa hiyo hizi mbinu za shetani huwezi kuzishinda tu kwa ulegevu. Amina. Sasa kuna mbinu ambazo za shetani zingine zinakuhitajika kwanza uwe jasiri. Anasema maana vita vyetu si kati ya binadamu. Hebu soma hiyo Biblia, hiyo nyingine. Kwa maana
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
amen. Amina, kamata hapo. Unaona sasa vita tunayofanya sisi hivi. Kumbe kushindana kwetu sisi hatushindani tu na wanadamu, tunashindana na wapepo na wakuu wa giza hili na mamlaka. Amina. Yaani kwenye ulimwengu wa vita, kuna watu tunashindana na watu walio ambao wametuloga hata hatuwajui. Amen. Kwa sasa tunashindana na mapepo ambayo kama hauko rohoni huwezi kuyaona. Yaani huwezi kukutana. Mimi napiga pepo hili hapa. Inakuhitajika uwe rohoni mpaka uweze kushindana nayo. Amina. Kwa hiyo kuna mapepo au kuna majini yametumwa, kuna mashetani yametumwa kuja kuharibu biashara yako. Sasa hivi vyote huwezi kuvishinda kwa sababu kuna namna wewe muda na Mungu hauna. Amina. Sasa ili uweze kushinda hawa mapepo, hawa majini ambao wamekamata maisha yako, wamekamata nafasi yako, wanakamata biashara yako, wamewakamata watoto wako na wamefunga hata tumbo usizae, hauwezi kuwashinda kwa namna hii tu. Kuna lazima kuwe na uhusiano na Mungu kikamilifu, umvae Mungu, yani ukizungumza kwa habari ya Mungu, ukimuita Mungu, Mungu aitike. Amina. Uwe na nguvu, uwe uko jasiri katika Mungu. Hizi silaha uweze kuzivaa ili uweze kushinda hiyo hali ulio nayo. Amen. Kwa hiyo hii hali ya kushinda, yeye kuvaa silaha kwanza kushindana, ya kwanza kuomba, lakini kama sio mkamilifu au kuna mahala umepunguka, hawa mapepo hawa majini hauwezi kuwashinda. Amina. Ndio maana unaweza kaomba hapa tutakuombea, lakini kwenda nyumbani wanakuja na kupiga. Amina. Kwa sababu kuna mlango bado upo wazi. Unaombewa hapa, jini anatoka. Ukija Jumapili ijayo tena anakukamata. Kwa nini? Kuna mahala wewe hujampa Mungu, halafu zile silaha hata za Mungu ambazo unatakiwa uzivae haziwezi kukamilika kwako kwa sababu kuna mahala bado kuna mlango. Kwa hiyo hizi silaha, vaeni silaha zote za Mungu. Tuvae hizi silaha ili vita vyetu viweze kushinda, tuweze kushinda hizi silaha. Silaha ya kwanza nisomee.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Kamata hapo. Basi simameni kweli mmejifunga kweli viunoni.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Amina. Kujifunga kweli kiunoni maana yake nini? Kujifunga kweli kiunoni maana yake ukweli uwe udhibitike ndani yako. Kujifunga kweli, yani kama ukweli unasimama kama mkanda, ili uweze kushinda vita ulio nayo. Kuna lazima uharibifu aina yote au ukweli uzungumze. Kila jambo unalofanya lifanye kwa ukweli, kusiwepo na uongo au kusiwepo na nafasi ya uongo ndani yako, ili uweze kushinda vita ulio nayo. Amina. Unajua uongo ni mlango wa kushindwa vita. Amina. Mungu huwa hawapiganii watu wa uongo. Amina. Mtu ambaye anadanganya, mtu ambaye sio mkweli. Yaani kuna mtu leo tu anasingizia kulikuwa na mvua ndio maana sikuja kwenye ibada. Hasa huyu mtu na mvua yenyewe ni ndogo kama hii, mbona sisi tumekuja? Na mtu anasema yaani mimi nilitaka tu nije tu kidogo nikaona mvua imenyesha, yaani mvua imenyesha mpaka korongo limejaa. Hakuna. Na anaweza akakutumia hata picha ya mwaka jana. Hasa mtu kama huyu kuna mlango kafungua ambao huu mlango aliofungua shetani amekaa. Kwa hiyo huyu mtu vita yake itakuwa ngumu kwa sababu ukweli haupo. Kwa hiyo kumbe ili uvae silaha za Mungu mojawapo uwe mtu wa nini? Wa ukweli, kusiwepo na uongo ndani yako. Amen. Silaha ya pili, silaha ya kwanza hiyo, ya pili mbona mnaziandika?
Kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Tuvae dirii ya haki kifuani. Amen. Dirii ya haki ni kitu gani?
Unatakiwa uwe mwadilifu. Amina. Uwe mtu ambaye ni mwadilifu. Utasikia tu huyu kiongozi alikuwa mwadilifu. Alikuwa anasimama katika haki, hakuna upendeleo. Kwa hiyo tuvae dirii ya haki, tuwe waaminifu. Amina. Katika Mungu. Hii ni silaha mojawapo ambayo utakuwa upo. Uwe mwaminifu katika Mungu. Kusiwepo na kitu chochote ambacho hakileti uaminifu. Uaminifu kwenye kumtafuta Mungu, uaminifu katika kuishi na watu. Amina. Sio unafanya biashara na mtu unamdhulumu. Yaani unajua tu paka yani kwamba yani hapa yani unajua mtu kaweka milioni 1 au 2 mnafanya biashara alafu baadaye unamdhulumu mtu. Hasa wewe vita hii huwezi kuishinda kwa sababu ndani yako bado una udhalimu upo. Sasa uvae dirii ya haki kifuani, kwa sababu dirii ya haki ni kama vazi, amina, linalokukinga. Amina. Kwa hiyo kuwa mwadilifu, hakuna nguvu yoyote au hakuna mshale wowote ambao utapenya. Kwa sababu gani? Mungu akikutazama hakuna chembe chembe ya uovu yoyote ndani yako, na Mungu ataweza kukushindia vita yako. Amina. Silaha ya tatu,
Mstari wa 15 anasema, na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani.
vaa miguu.
Na kufungiwa miguu tayari upatao kwa njia ya amani.
Amina. Silaha hiyo ya tatu. Silaha ya tatu, unatakiwa uwe unatangaza habari njema. Amina. Hiyo inazungumza kwa habari njema. Uzungumze mambo mazuri, usizungumze kinyume, yani usingiziaji kusiwepo ndani yako, ambayo hii ni silaha mojawapo itakuwa iwepo. Yaani unapotembea, unapoenda mahali, habari njema lazima uzungumze. Labda habari ya wokovu unaweza kuzungumza. Hasa hii ni mojawapo ya silaha. Sasa kama kuna namna mwenendo wako au tabia, kila mahala unapoenda au kila mahala unapozungumza, uko uovu unauzungumza, uko mabaya unatamka kwa ajili ya watu, liko giza ambao ukienda yani mahala fulani, ukiingia kwenye nyumba lazima uache ugomvi. Yaani wewe ukiingia mtaa, ukitoka mtaa mmoja ukaenda mtaa mwingine, yaani lazima uache lawama hapo. Sasa mtu kama huyu mwenye tabia kama hizi akikosa silaha kama hizi, akawa huna hizi tunazozungumzia hii ya tatu, huna kabisa, yaani wewe uko kinyume chake, vita yako itakuwa ngumu, mapepo yatakushambulia, hautaweza kuwashinda hao wakuu wa giza, hautaweza kuyashinda mapepo, kwa sababu kuna namna wewe kila unapotembea hautangazi amani, hauzungumzi mema, unazungumza uongo, unazungumza uovu. Uovu umekuzungumza, ukitoka mtaa ukaenda mtaa unapeleka mambo ya giza. Kwa hiyo lazima kuna namna unavyo mwenendo wako, unavyokuwa unatembea, unavyotoka mahali fulani unaenda mahali fulani, uhakikishe unazungumza habari za Mungu, uhakikishe habari za wokovu unazizungumza kwa watu. Amina. Hii silaha itakusaidia hata kuna mahala unapita au kuna vita yoyote imekukabili mbele, unaweza kuishinda. Nyingine,
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
amina, imani. Wangapi wana imani hapa? Wengine hawana. Tutakupa imani. Amen. Uitwae ngao ya imani. Imani juu ya Mungu ndio silaha mojawapo. Amina. Ukiwa na imani, imani inaweza kukusababisha kitu ambacho kilikuwa kigumu au kilikuwa kiwezekani kikaja kwako kwa haraka kwa sababu ya imani. Amina. Yaani kama umekuja leo ukiamini kwamba mimi nitapona, nimefika kanisani, unaweza kupona. Lakini silaha hii ukiwa hauna, yani imani ikiwa iko chini, amina, unaweza usipokee. Nisikilize nikwambie, yule mwanamke aliyetokwa damu muda wa miaka 12, kitu kilichofanya apone kwa haraka au sio kwa sababu tu ya ule ugonjwa alikaa nao muda mrefu, imani aliyokuwa nayo ndio ilifanya afanyaje? Apone. Kwa hiyo kuna vitu vitakuja kwenye maisha yako kwa haraka kwa sababu ya imani ulio nayo. Amina. Lakini iwe ni imani ambayo inahusiana na Mungu, sio imani zile zingine. Kwa hiyo mwingine anakuja kanisani hapa, lakini imani iko chini. Ndio maana hapa baba huwa anawaambia watu, inua imani wako, kiwango cha imani yako kiwe kikubwa. Kwa sababu gani? Kuna uponyaji anauachilia kwake, lakini imani iko chini. Amina. Kwa hiyo imani ndio msingi, imani ndio silaha. Unatakiwa kwenye kila kitu, kwenye